Mnamo saa 2 kamili nimepigiwa simu na mwananchi mmoja ambaye anaishi kwenye mtaa huu wa Omkigusha akiniambia kwamba bwana, sisi tumezingirwa na maji, tumeshindwa kutoka ndani ya nyumba. Kwa hiyo nilichokifanya, nimepiga simu zimamoto, wakaweza kufika, nikawaelekeza hiyo nyumba ilipo, basi wakawa wameweza kuingia mle ndani, wakaweza kuwaokoa kwa hakika, lakini walikuwa wameshazingirwa na maji na hali yao haikuwa nzuri, tukawapeleka hospitali government pale. Kwa hiyo wako government pale wanapata huduma, lakini mpaka hivi tunavyozungumza hakuna mtu ambaye amefariki dunia. Kwa hiyo baada ya hapo basi ikanilazimu mimi kama kiongozi kuanza kutafuta msaada wa kupata mtumbwi na watu wa kuendesha mtumbwi huo. Nashukuru nimepata mtumbwi na nikaja nikaingia kwenye nyumba, baadhi ya nyumba ambazo tumekuta bado kuna wananchi wameng'ang'ania mle ndani wakidai kwamba maji yanakwenda, lakini mpaka sasa hivi tumeweza kuwaambia watu hao watoke kwenye manyumba. Kwa hiyo lakini tunamshukuru Mungu kwa hivi sasa hakuna maafa ya vifo yaliyotokea mpaka hivi, tuko salama, ukiondoa watu watatu wao ambao wako government hospital pale ambao ni mshtuko tu waliokutana nao na baada ya kuwa wamezingirwa na maji. Lakini niendelee kutoa wito kwa wananchi wa mtaa huu wa Mkigusha kwamba hali inapobadilika kama hivi, basi waweze kuchukua tahadhari mapema kama ambavyo wenzao wameweza kuchukua tahadhari mapema na hawakuweza kudhurika. Wale watu ambao wanang'ang'ania kwenye manyumba wanakuwa wana wasiwasi kwamba wakiondoka pengine vitu vyao vinaweza kuibiwa, lakini nipende kuwaambia kwamba vitu sio bora kama nafsi zao. Bahati nzuri wote ni mashahidi, tumekuwa na matukio haya kwenye mtaa huu mara kwa mara, tumekuwa tukija kuokoa watu, na kwa hiyo niwaambie kwamba kwa hivi sasa hatutaruhusu watu wabaki kwenye nyumba hizo ambazo zinaonekana ziko kwenye hatarishi, watoke nje mpaka hapo baadaye.
Kwa jina naitwa Anafi Ali, kabila ni Mzaramo. Nimekuja humu na siku kama ya tatu hivi nipo humu. Kazi yangu kuu ni udereva. Sasa nilipofika humu nimelala leo mida kama saa 11:30 hivi. Mama anatugonga, jamani tokeni, mafuriko mafuriko. Tunakuja kutoka, tunaangalia ndani vyumba vyote vimejaa maji. Maji vimejaa, vitanda vyote vimejaa maji. Basi tukaona na sisi tutoke nje. Tukakaa hapo sebuleni, tukawa tumejitungika juu ya nanilii meza mpaka sasa hivi. Ndio hapa tumepata msaada wa kutoka nje.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.